Mkurugenzi wa Ukuzaji na Maendeleo ya Sanaa, Baraza la Sanaa la Taifa, Bwana Edward Buganga, ukiambatana na maafisa sanaa kutoka BASATA. Simameni kwa kuwatambulisha, tunao hapa wa kutosha. Ado Novemba, Rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Lakini pia tuna mwakilishi kutoka COSOTA, dada Anita. Lakini tuko na mapasta wako hapa ndani, wasanii wa muziki wa Injili maarufu mko hapa ndani na mmetambulishwa vizuri. Waandishi wa habari, ndugu yangu Sebo uko hapa. Lakini pia wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi mimi na ya kwangu machache tazungumza kuhusu shukrani kidogo, lakini tazungumza kuwapa updates kidogo zinazoendelea pale BASATA na wizarani. Lakini pia tazungumza kidogo kuhusu uzinduzi wa tuzo za leo. Tumshukuru sana Mungu kwa uhai aliyotupa mpaka leo tuko hapa. Lakini pia tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi imetulia, tuna amani, tuilinde amani yetu. Lakini pia mshukuru sana CEO wa IGMA, Dada Margaret Chacha, kwa uthubutu mkubwa, lakini pia kwa kutualika sisi kama wizara, kama Baraza la Sanaa Taifa tuje kwenye tukio hili muhimu. Lakini pia tukushukuru sana Rais Ado Novemba, umeendelea kufanya kazi nzuri sana. Sekta ya sanaa ya muziki ni kubwa, wasanii wametulia. Wewe unajua tulikotoka, tulipoanza pale BASATA, migogoro ya wasanii ilikuwa ni mingi sana. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kazi unaendelea kuifanya. Lakini kipekee niwashukuru viongozi wetu wa wizara, waziri wetu Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, ambaye amenipigia simu jana saa 3 usiku akiwa India, akiomba nije nimwakilishe kama mgeni rasmi. Lakini pia tunaye naibu waziri wetu Hamisi Mwinjuma almaarufu Mwana FA. Wote mnafahamu sekta yetu inakimbia, iko bize, viongozi wako bize, wakiongozwa na CEO wa wizara ni katibu mkuu Gerson Msigwa na msemaji mkuu wa serikali. Hawa viongozi wameenda kusimamia vizuri, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, COSOTA, Bodi ya Filamu, BAKITA, Mfuko, wote tuko chini ya wizara hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo ni shukrani kwa sababu tu Mungu anaendelea kutupigania sisi sote. Pale Baraza la Sanaa la Taifa na wizara, mambo mengi yanaendelea, mabadiliko mengi yanaendelea. Kwa ufupi sana, pale Baraza la Sanaa la Taifa tunaendelea kwa kasi kuirasimisha sekta hii. Wasema sekta isiyo rasmi, na hilo neno mimi kwangu kama katibu mtendaji linanisumbua sana. Tusipokuwa rasmi, serikali haiwezi kutuhudumia vizuri. Kwa hiyo tumefanya sasa hivi usajili wa Baraza la Sanaa la Taifa sasa hivi ni lazima uwe na NIDA, lazima uwe na TIN number. Tulipokwenda kufanya MOU na TRA, Baraza la Sanaa la Taifa, wasanii wanasema BASATA bwana anza kutuchongea kodi vipi? Na mimi nawaambia wasanii na wadau wa sanaa, tusipoonyesha kama tuna mchango unaoonekana kwa macho, figures, numbers, lazima tuzipate. Tumeendelea kuamini kwamba sekta yetu inakuwa, uchumi, lakini the question is how much we can tell. Lakini pia ni kuhamasisha wasanii wetu na wadau wa sanaa, vipato vyao wanavyovipata wajue pia ni muhimu wawe na TIN number, ili sasa sisi na Baraza la Sanaa Taifa na TRA inapofika mwisho wa mwaka tunasema jamani, hebu wadau wetu wamechangia kiasi gani? Watakwenda kutuambia kwamba bwana we, tasnia yenu imechangia kiasi fulani. Tukifahamu hivi ndio tutoka kifua mbele kuhakikisha kwamba serikali tunachangia, lakini rejesheni sasa kwa wingi, zije tuendelee kukopesha wasanii, tuendelee kukopesha wadau wetu. Sasa hivi tulipo Mama Samia anatupenda tu, anatuletea, lakini sisi bado hatujaweza kusema angalia hii kupitia mifumo rasmi. Lakini tumekwenda mbali zaidi, wale wanatufuatilia, wiki iliyopita Waziri Mkuu amezindua kuunganishwaji wa mifumo ya Baraza la Sanaa la Taifa unaitwa AMIS, Artist Management Information System, ndio mfumo wa huduma Baraza la Sanaa la Taifa wa kusajili na kutoa vibali, umeunganishwa na ule wa Tausi wa TAMISEMI. Maana yake nini? Baraza la Sanaa la Taifa liko hapa juu, lakini hayana wawakilishi maafisa sanaa kule wilayani. Tunatumia maafisa utamaduni ambao wako chini ya mkurugenzi. Si mnaelewa? Kwa sisi kufika kule inakuwa ni ngumu. Maana yake nini? Biashara ya sanaa inazidi kuwa kubwa, lakini compliance ya mapato ya BASATA yanazidi kuwa chini, kwa sababu BASATA haina uwezo wa kufika huko. Mfumo wa Tausi unakwenda kulisaidia Baraza la Sanaa la Taifa kufika mpaka kijijini. Maana yake nini? Yeyote ambaye anatakiwa kuwa na compliance ya BASATA, kabla ya leseni ya halmashauri haijatoka, itamuuliza namba ya BASATA iko wapi. See now the projection. Projections ziko hivi. Baraza la Sanaa Taifa kutoka kwenye wastani wa kukusanya milioni 400 kwa mwaka, tutaanza kupanda taratibu taratibu. Tuna project miaka mitatu ijayo BASATA itaanza kukusanya zaidi ya bilioni 10. Tunazipeleka wapi? Mashirikisho yanataka ruzuku, vyama vinataka ruzuku, waandaji wa matukio hapa nao wanataka angalau BASATA ichangie, serikali ichangie, lakini fedha ziko wapi? Tutaanza kuzirejesha. Kwa hiyo Baraza la Sanaa Taifa litaweza kufanya kazi zao vizuri mpaka kufika mahali ambapo tulikuwa hatufiki, tutaanza kufika. Hii maana yake nini? Tumefanya kazi kwa miaka miwili Baraza la Sanaa Taifa kuwarejesha wasanii BASATA. Mnifahamu kama BASATA ilikuwa ni kwa ajili ya kufungia wasanii, na tumefika sema, this is not our philosophy. Philosophy yetu ni kutoa elimu, kuwapenda wasanii, kuwapa miongozo. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa tunakwenda kwenye mapinduzi ya kiuchumi ya Baraza la Sanaa la Taifa. Ninyi wote ni mashahidi. Juzi kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mliona juzi tamasha kubwa ambalo limefanyika pale viwanja vya Tanganyika Packers. Jukwaa limefungwa pale, halijawahi kufungwa ndani ya Afrika. Sasa hivi naitwa maombi kwa maana sisi vipi watu wa gospel. Mimi nachukua hili kama ombi, talipeleka kwa, taandika kwenye ripoti kwa sababu namwakilisha waziri hapa. Tuandika kwenye ripoti kwamba bana kuna ombi hili hapa. Kwa hiyo tutalifikisha ombi hili. Maana yake nini? Tumeendelea kama wizara kutengeneza mazingira mazuri ili tasnia, wasanii wetu waone kabisa kuna faida. Na ndio maana watu wa COSOTA pia wangekuwepo hapa, yupo hapa Anita, angeona, angesema namna gani pia mageuzi makubwa yanayoendelea pale COSOTA kuhusu swala zima la mirabaha, ili wasanii waweze kurejeshewa fedha zao. Watu wanatumia, msanii naye afaidike. Hatujafika tu pale, ishu za mifuko hatutazungumza zaidi, lakini rais aligusia. Fedha zinazidi kuja, wasanii wakope. Kopa kwa riba nafuu kabisa. Kwa hiyo haya yote ni wizara, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mazingira mazuri. Na la mwisho kabisa katika update hapa za BASATA, mwezi huu wa 7 bunge linapoisha, BASATA tutakuja na marekebisho na maboresho mapya ya tozo za Baraza la Sanaa la Taifa. Tumeondoa tozo dhibiti, tunaleta tozo wezeshi. Nadhani hapo mnanielewa. Tunaondoa tozo dhibiti. Yaani leo Margaret akitaka kuandaa tukio, akikanyaga tu BASATA asema kwamba lipia kwanza kibali cha tukio. Tunauliza, unachaji watu hauchaji watu? Anachaji watu shilingi ngapi? 5,000, 10,000. BASATA anataka milioni 1.5. Na sisi tunasema mtu anayekuja kuanza tukio kwa mara ya kwanza kama Margaret alivyokuja, tumekwenda kuibadilisha ile kanuni. Anapokuja mtu na wazo lake jipya, BASATA tutampa miongozo bure kwa mwaka mzima mpaka tuhakikishe amesimama sasa, yuko tayari kujitegemea. Mwaka utakaofuata sasa tutaambia anza kulipa tozo. Hapo tumepotea.
Why? Kwa sababu sisi ndio walezi na sisi ndio tunatakiwa tuwasimamie hawa watu ili wakijitambua vizuri. Lakini ukija na wazo jipya, can you imagine kwamba haujafika mahali popote, BASATA ataka tozo yake ya 1.5 M. Kwa hiyo ile mimi nasema inamrudisha nyuma mdau badala ya kumleta kwanza kama mtoto, tumlee, tumpe miongozo, akisimama sasa na kwenda. Kwa hiyo kama hizi tozo zetu mabadiliko haya, hiyo ni moja kati tu ya kile kipengele. Lakini kipengele kingine ambacho mimi nimekuwa nasema kwamba kinamzuia msanii na mwandaji wa matukio, mziki mnene wakianza hapa, BASATA anataka tozo zake haraka sana, mapema tu. Lakini kiingilio wanatoza 10,000. Sisi tunataka 1.5, tukasema hebu twendeni mbali. Ni shilingi ngapi wanatoza? Kwa hiyo tozo mpya zitakazokuja zinaona kwamba kama watu wanatoza 5,000 mpaka 15,000, hawa watu badala ya kulipia milioni 1.5 sasa hivi walipie 100,000. Si mnanielewa? From 1.5 is going down to 100,000. Why? Tunataka sisi tasnia hii ichemke. Tunataka tasnia hii watu waone kabisa kwamba tuko hapa, hapa kuna biashara, uwekezaji uje, lakini kado. Lakini wasanii wanaotoka nje ya nchi mnapata shida sana. Na utakuja utaanza hapa kuleta wasanii kutoka nje ya nchi. Utakutana BASATA. Rose anajua. Mtoko wa Pasaka anajua. Leta wasanii kutoka nje, unasema kwa sasa hivi ndio hivi, inabidi mlipe tu kwanza. Lakini tumekwenda tozo mpya zikitoka zile. Tunasema msanii anayeingia ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwanza tunajiuliza anakuja kufanya nini? Is he or her coming here for business? If it's not for business, it's for education, it's for training, workshop, cultural exchange. Anaingia bure. Sasa hivi ni 1.5. Lakini kama anakuja hapa kufanya biashara, Koffi Olomide anakuja kupiga pale, it's coming for business, ataikuta tozo. Lakini hata hizo tozo yenyewe tumeishusha ndani ya East Africa kutoka milioni 1 ya sasa tumeipeleka almost 300,000. Lengo letu ni kutaka, yani kusiwe na issue ya kwamba hapa kuna BASATA mbona hivi na hivi. Tunataka tasnia ichangamke. Kwa hiyo huyu mwezi wa 7 bunge likiisha, BASATA tutakuja na special kabisa press kuhakikisha kwamba tunazungumza haya, kuona namna gani Baraza la Sanaa Taifa tunataka tuwe na mazingira wezeshi badala ya kuwa na mazingira dhibiti. Yaani tunataka Rose Muhando na nyingine hiyo nayo tumeenda kuifuta. Hataki Rose Muhando leo akitaka kwenda nje ya nchi anafikiria. Unajua msanii sasa hivi kwenda nje ya nchi kuperform, msanii analipa 50,000 kibali. Na mimi namuuliza, mbona mkulima anaenda nje ya nchi analipa shilingi ngapi? Mbona mfanyabiashara ndani ya nchi analipa shilingi ngapi? Hasa kuwa msanii jamani inakuwa dhambi. Tunasema hii tozo hii lazima tuiondoe. Tunaiondoa kwa sababu ina upolisi fulani hivi. Lakini pia kama ni kodi ya kichwa hivi, Baraza la Sanaa la Taifa. Ukituacha nyuma, usituache nyuma. Si unanielewa? Yaani msituache nyuma kama Baraza la Sanaa la Taifa, twendeni wote. Na nyie itakuwa sema tulikuwepo na BASATA walikuwepo. Mkini mkituacha afu mnasubiri tu yanapotokea malalamiko na migogoro ndio mwanze kumtafuta BASATA. Rose najua na mtoko wa Pasaka tumepata mambo mengi sana kule. Yaani likiibuka mgogoro ndo linakuja BASATA. Lakini pale neema ya Mungu inapokuwa inatembea. Lakini huwa na wasifu sana matukio mengine, wanahakikisha BASATA we are there kwenye kila hatua. Inapokuja kwenye majaji, nyie mnasema mmewaveti majaji, BASATA sisi list hiyo haijaji. Ishakuja kesho. Hatujawaveti BASATA. Twendeni pamoja everything. Mkono wa serikali lazima tuingize pale. For good. I'm telling you, for good. Hakuna nia yoyote behind the scene, lakini for good. Tukiwepo pale na sisi tutatoa ushauri. Mkianza kambi zenu si hivi za uhesabisaji hivi. Na kitu kimoja tutakuongezea pale, wale wanaoregister pale kwenye mfumo pale, tunaomba na sisi BASATA waweke namba ya BASATA wasanii hao.
Wanaogombea pale vinyang'anyiro waweke namba ya BASATA, wawe rasmi. Ndio Mzee Chidumule, nashukuru.
Ndio.
Mzee Chidumule nashukuru, na huwa namshukuru sana nani Margaret, siku zote nikikutana naye naambia bwana, ile Artist Connect bwana ili connect na Mzee Chidumule muda mrefu sana. Sasa nilipotoka tu pale wiki moja, Mheshimiwa Rais anafutari kule BASATA tumetoa pale wasanii maarufu, nampigia Ado Novemba bwana yeye, namtafuta mimi kama muda usema Mzee Chidumule nataka tuende naye Ikulu. Ulitu connect na Mzee Chidumule. Maana yake nini? Kama mlivyosema, watu wa muziki wa Injili tulikuwa kama hatuwaoni, sasa hivi tunawaona kweli kweli.
Hakuna uji bwana.
Tunawaona kweli kweli. Tunaona kila mahali, na nawaambia tutaendelea kuwaona. Kwa hiyo hizi tuzo sisi Margaret tuko tayari kama Baraza Sanaa, kama wizara tuko tayari. Na leo umeonyesha umahiri wako, ubunifu wako. Haya maandamano mliopiga show leo hapa mjini si ya kawaida. Mpongezeni sana kwa makofi. Sio ya kawaida. Yaani umeanza, nasema haujaanza kinyonge.
Chadema uonekane.
Sasa hiyo tarehe 28 mambo sijui yatakuwaje. Lakini tutembee kwa pamoja sisi kama serikali. Yote yale ambayo unaona unakwama, usikwame kwanza afu ndo unakuja, njoo mapema ili sisi tukushauri. Kama kuna mahali unakwama, tukwambie bwana pita hapa. Kama una mahali kwama, bwana pita hapa. Lakini wizara, nakwambia wizara, waziri mwenyewe angekuwepo hapa, lakini sisi tuko pamoja na wewe kuhakikisha kwamba tuzo hizi zimefika. Lakini kipekee wale watakao kusponsor, sisi kama Baraza Sanaa Taifa tunaomba tuandae vyeti vizuri kuwapongeza kwa kukusapoti wewe, na hivyo vyeti tuje tuvitoe vizuri kama serikali, kwa sababu also we have to recognize kwamba kuna private sector wanafanya kazi kubwa, wakina EFM wanafanya kazi kubwa, TVE wanafanya kazi kubwa, Boomplay wanafanya kazi kubwa. Ni vizuri sisi kama serikali pia tusijizime data. We have to appreciate what they are doing kwa kukusapoti wewe kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kimataifa. Jamani, nisizungumze sana lakini itoshe tu kusema Margaret, hongera sana, you are doing a good job, umeanza vizuri. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, kama wizara tuko pamoja, na kama shirikisho naamini watakuwa pia pamoja. Tunajua yanatokea mambo mengine tunayajua, wewe unayajua, mimi nayajua, Ado yanayajua, lakini asitukatishe tamaa. Let's keep going. Let's not lose the focus. That's the thing. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa tuzo hii, si ndio?
Yes.
Haya, anaendesha nani kwa tupa mwongozo?
Yes, ukiwa.